Wako katika namna ya amani na katika namna ya utulivu. Tunakuombea Mungu akubariki sana. Watendakazi wenzako pia walioko chini yako wametupa ushirikiano sana, hasa katika uendeshaji wa hospitali zetu na taasisi zetu kama shule na vyuo vyetu. Katika hilo Mheshimiwa, Mungu akubariki sana. Tunamuunga mkono Rais wa Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, lakini pia wewe pia ukiwa rais wetu katika mkoa wetu wa Songwe. Tunakuombea Mungu sana na watendakazi wako wote pia waliopo. Lakini pia kwanza, asante sana kwa jinsi unavyokilea kituo chetu cha watoto yatima cha Mbozi, kanisa la Moravian. Umetoa misaada mingi kila wakati wa sikukuu unakwenda pale kuwatunuku watoto wetu, lakini pia uliwahi kutoa msaada wa chakula kwenye chuo chetu cha shule ya nursing. Kwa kweli katika hayo na mengine, Mungu akubariki sana baba. Na si wewe tu, ulipoonyesha mfano, wengine pia walikuunga mkono katika taasisi zako. Tuliona wenzetu wa TARURA walikuja pia, TANROADS mkoa walikwenda pia kuwaona watoto yatima na taasisi zingine katika idara mbalimbali. Katika hilo baba, Mungu akubariki sana. Tunakukaribisha sana katika kanisa la Moravian, lakini pia sisi ambao ni viongozi, jimbo letu hili ni jipya, limeanza rasmi mwaka 2018 kutokea Mbeya, lakini pia tunafanya kazi pamoja na jumuiya zetu za wananchi wenzetu pamoja na taasisi zako mkuu wa mkoa. Kwa hiyo baba, tuseme karibu sana, kwa sababu sisi Moravian katika mkoa wa Songwe tuna waumini wasiopungua karibu 400,000 na kitu, laki moja na kitu kuelekea 200,000. Kwa hiyo baba, kwa lolote ambalo utaona tuite, tuseme watoto wako tuko hapa, sema jamani, kuna jambo naomba tushirikiane katika namna yoyote ili tuifanye kazi ya kuwahudumia wananchi wetu. Tunakuombea kila la heri, Mungu akubariki sana.
Asante.
Na sisi tukiwa Moravian kwa niaba ya kanisa la Moravian Tanzania na jimbo sasa la Mbozi, tuungane na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupiga vita na kupambana na janga hili la Corona COVID-19. Tumeleta mchango wetu, tulipata barua kutoka kwa mkuu wa wilaya kuomba mchango wa namna yoyote kwa ajili ya kupambana, aidha kununua vifaa na mambo mengine. Benki tulishaingiza tarehe 19 mwezi wa 4 tulishaingiza shilingi 200,000, lakini leo hii Mheshimiwa mkuu wa mkoa tumeleta hapa shilingi milioni 1 kanisa la Moravian mkoa wa Songwe kupambana na janga hili la corona. Baba, tunakuunga mkono, tunasema asante sana kwa jitihada zako zote baba.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Tupeane mikono.
Amina baba, asante, asante sana. Mungu akubariki baba.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana. Asante sana.
Ndugu zangu wachungaji wa kanisa la Moravian hapa Tanzania na hususan mkoa wa Songwe na hapa Mbozi, na mimi pia kama mkuu wa mkoa nichukue nafasi hii pia kumshukuru Mungu ambaye amewachochea huko mliko mpaka akawapa hekima ya ajabu ya kulitambua hili swala na kuja kutuunga mkono sisi serikali kwa namna hii ambayo Mungu amewaongoza. Ninawashukuru sana sana. Kwanza niwashukuru kwa ushirikiano mzuri mnaoendelea kutupa sisi serikali, viongozi wa Moravian maeneo yote nayopita. Mimi na wasaidizi wangu na wenzangu tunaofanya kazi katika mkoa huu, kwa kweli tuna amani na tunafurahi sana kufanya kazi pamoja na nyinyi. Tunatambua juhudi zenu na kazi mnayoifanya, hatuna matatizo na nyinyi. Tunawapongeza sana na tunawaombea Mungu muendelee kuifanya kazi yake kwa uaminifu mkubwa. Hizi fedha, bahati nzuri kabisa ninaye na mganga mkuu wa mkoa yuko hapa, ameshuhudia na mimi namkabidhi yeye immediately, najua zitakwenda Nanyala. Nadhani pale Nanyala sasa zikafanye kazi. Watafurahi sana wakipata taarifa kwamba leo leo zimenunua vifaa vinavyohitajika mahali pale. Tuna mgonjwa wa leo leo na kwenda kupelekwa kule. Tunawashukuru sana sana. Hata sentano haipotei. Dokta, hata sentano isije ikadondoka pembeni. Hizi zikanunue vifaa, kama ni magodoro basi chukua magodoro weka pale. Tunamshukuru Mungu, lakini mnapoendelea kuomba hatujawa na wagonjwa wa kutisha kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, Subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.